Mosala eleka maloba na ebele. Charles Moshemvula, Anthony Fritas, le Panache.
Tunawakaribisha wandugu wasikilizaji na watazamaji wa Radio Television Ngyoku International mahali popote mulipo, twasema karibu katika kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa, baada ya kusikia Koffi Olomide anavyoimba ya kwamba hawajenge nchi kwa maneno. Kwa hiyo tunawakaribisha wandugu watazamaji na wasikilizaji, na tunawashukuru sana tena zaidi kwa kutufata.
Congo de l'honneur, Congo de la dignité, notre Congo. Oyo akotikala moto ya suka soki abimi. Bebe Nkero, Bebe Nkero, Congolais nyonso bandimi yo, yembela Kongo mboka na yo.
Yembela Kongo mboka nayo. Kwa hiyo anaposema kwamba hata mtu wa mwisho asizimishe taa, yani itawaka tu. Kongo yetu ya Mungu alitupa nchi nzuri, nchi ya matunda, nchi inayojaa vyote. Hata tunaposema paradiso ndiyo, na tunaposema Edeni ndiyo, lakini kwa kuonekana ya kwamba katika nchi yetu vyote vinavyo. Kwa hiyo tunawakaribisha wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku na kuwashukuru tena zaidi katika kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa, na leo tutaelekea katika vita ambavyo vilizuka hapo Minembwe, na tunaona ya kwamba jeshi letu pamoja na jeshi la Burundi pamoja na wazalendo wanapambana kabisa na hawa wanguminyo wa Androide ambao walipatana na Red Tabara na M23. Yani ni vita vya maliance, vita vya mapatano. Na uchambuzi wetu wa siasa zaidi utaelekea katika hali ya vita vinavyozuka Minembwe na kuonekana upande wa Kalehe nako, yani vita nako huko ni kusema M23 tayari anakuwa na vita katika Sud Kivu. Kwa hiyo tunawakaribisha tena wandugu wasikilizaji na wafataji na wale ambao wanaotufata en direct Radio Television Ngyoku, wale ambao wametufata katika nyumba zao waki tusalimu kabisa, na wale ambao watatufata kwenye mitandao tunashukuru. Asante kwa mabarua zote ambazo mlituandikia na wale ambao walitupa mashauri, wale ambao wanatusapoti. Tunaendelea kabisa kuwa pamoja nanyi bega kwa bega, tano kwa tano. Na kwa sasa sikiliza uchambuzi wetu. Wandugu wasikilizaji, kwa kusema hakika, hata kama leo Minembwe ina vita na watu wanaweza kusema ya kwamba Wanguminyo, yani Wanyarwanda, wanadhibiti au wanachukua au wanakamata Minembwe. Minembwe ilikamatiwa atangia zamani wakati wa Rais Joseph Kabila. Sababu gani? Sikiliza mada hii ambayo itakusaidia. Tangia vita vya AFDL vianze, vita vya Songa Mbele, vita vya AFDL vianze, na hapo hawa Wanyarwanda Watusi walikamata silaha kwanza kupigana. Ninakueleza ya kwamba mpaka sasa hakuja kuwa wazalendo, yani tunakamata kikosi cha kwanza kile cha jemadari Dunia Lwendama ambao walikuwa na Wakabsenge na wengine, hawakufika kupigana ndani ya Minembwe, walikuwa wakipigana nje. Tunakamata kikosi cha pili ni kikosi cha jemadari ya Kutumba, inakamata na wengine na wengine, ni wengi ambao tunaweza kuhesabu. Ukikamata upande wa ndugu zetu wa Fuliro utakutanisha huko wa Makanaki, utakutanisha huko wa Ngoma Nzito na wengine na wengine. Hakuja kuwa vita ndani ya Minembwe. Ni kusema Minembwe ni eneo ambao ilidhibitiwa tangia zamani, na angalau jeshi la Kongo lilikuwa likiishi au linakaa Minembwe. Hiyo ni siasa ya hawa Watusi, lakini Minembwe ni nchi ya Watusi, ni muji wa Watusi ambao waliudhibiti, na ni hapo hakuna jemadari wa majeshi anaweza panda huko kama Wanyarwanda hawamtume. Yaani kila mtu anayepanda huko milimani akiwa kiongoza kundi la majeshi au polisi, ujue ya kwamba huyo amekubalika na Wanyarwanda. Sikiliza wandugu zangu, uchambuzi mzuri sana kuhusu vita vya Minembwe. Minembwe ilichukuliwa kuwa komine Komine ambazo zilitajwa mtarafa la Fizi, sababu Minembwe iko mtarafa la Fizi na Kivu ya Kusini. Utakutanisha komine zingine zote hazitumikake, hazina ofisi, hazina ripoti, hazina chochote, kama vile komine ya Kalunja, ya Katanga, ya wapi ya wapi ya wapi, wanawe ya Swima. Walidanganya Wabembe kwa kueleza ya kwamba tukisema ya kwamba tunapana komine hapo watafurahi. Sasa sisi lengo letu la Minembwe lipate kutimia. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, komine ni moja tu inayotumika kwa makomine zote zilizoshimikwa, iwe tarafa la Uvira, iwe tarafa la Uvira, iwe tarafa la Mwenga, iwe tarafa la Fizi. Komine moja tu iliyodhibitiwa na inayotumika mpaka sasa ni komine ya Minembwe. Sasa utakutanisha komine ya Minembwe iko kama vile komine ya Kalunja, iko kama vile komine ya Lulimba. Alafu sikiliza, Administrateur Sami Badibanga, yule ambaye anaongoza tarafa la Fizi, hana mamlaka kwa komine ya Minembwe, hawezi hata sema kitu, hakuna ripoti, hakuna yani. Minembwe ni nchi tofauti na tarafa la Fizi. Hapo hata kama kuna vita vya majeshi wanapigana, na tunasema ya kwamba majeshi yetu ya Kongo ya serikali ingali inadhibiti Minembwe. Hapana, kisiasa Minembwe walidhibiti kabla Joseph Kabila hajatoka kwenye madaraka. Hiyo ni ya kwanza. Na kitu ambacho kilileta nguvu kwa komine ya Minembwe ni rais ambaye anatawala leo, Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Kwa mwanzo alikuwa hajaingia, Wanyarwanda walikuwa hawajamuingiza kisiasa. Aliposema ya kwamba vita ambavyo viko huko ni vita vya wafugaji pamoja na walimaji, hapo alikuwa hajaingizwa kwa siasa. Unajua juzi juzi hapa mke wa rais maneno aliyosema kwenye simu, sababu tumekatazwa kabisa kuituma sisi watu ambao government ya Kongo imejua television zetu na radio zetu, ni vigumu, lakini maneno aliyoyaongea ukiyasikia inaleta kasheshe. Na hata kama hajaongea kwenye simu, kuna maneno ambao mke wa rais aliongeaka. Wakati palikuwa mkutano wa maombi ya wakina mama hapo Kinshasa wakiombea nchi, mke wa rais Felix Tshisekedi alisemaka neno moja ya kwamba angalao kama nchi yetu itachukuliwa na hawa waasi wa Nyarwanda, yani Rwanda, lakini watoto wa watoto wetu, yani watate wajukuu, ni wale watakuja kunyang'anya. Hapo vita vilikuwa hawajafika Sake, hawajafika Rutshuru yote hawajaichukua, wangali kwa mwanzo. Akalete ule ujumbe wa kujulisha Wakongomani ya kwamba nchi itachukuliwa. Na ni tatizo sana kwa sisi Wakongomani kutokujua siasa inavyopita ya hawa wandugu wanaitwa Watusi. Sasa sikia kwa makini. Rais Felix Tshisekedi aliposema ya kwamba hivyo vita ni vya wafugaji na walimaji, hapo alikuwa hajaelewa. Wanyarwanda walikuwa hawajajipanda kwake. Baada ya hapo alipoingia katika mtego wa East Africa Community, alafu siasa ya Watusi ikaanza ingia polepole masikioni mwa Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Sikiliza sasa, pahali ya yeye kudhibiti maneno aliyoyaongea, sababu alipokuja alikuja na akasimamisha, akasema komine ya Minembwe hapo tumesimamisha sababu ilizusha moshi usiokuwa mzuri na moto ulitafuta lipuka, akasimamisha. Pahali andike sasa kibarua ya kusema hiyo komine kwanza tumeisimamisha, akasema tu, lakini hakuandika barua yoyote. Angalao watu walizungumza, kulikuwa maandamano nafasi mbalimbali, lakini hiyo barua haikuandikwa. Ni hapo chembe chembe ya siasa ilianza ingia masikioni mwa rais wetu, na baada ya hapo basi rais akaanza sogeza sasa Watusi karibu yake, akaanza wasogeza, wakatoka Ulaya, wakatoka sehemu sehemu, na wakamzingira au wakamzunguka kisiasa, na hapo maneno ikachafuka. Sikiliza ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku. Kwa sasa ni vigumu sisi kusema ya kwamba vita ambavyo wanapigana Minembwe ni vita ambavyo jeshi letu la Kongo litashinda hiyo Minembwe na kuidhibiti. Minembwe ina sehemu tatu za kisiasa. Sikiliza uchambuzi huu utaelewa.
Minembwe inajigawa na vipengele vitatu. Kuna kipengele cha kwanza, kipengele cha jeshi, yani kipengele cha majeshi. Hicho kipengele cha majeshi, angalau kama jeshi letu linaweza kuwa linavaa combat au sera za Kongo na wanazungumza Lingala, wanaongea Kikongomani, lakini kijeshi Minembwe inadhibitiwa na Wanyarwanda. Hiyo kwanza kijeshi. Sababu sehemu zote kando kando wa Ngominyo wa Androido wanaishi, yani Mnyarwanda iko kwa Androide, iko kwa Ngominyo, alafu anavaa manguo ya raia, anaingia Minembwe, anaishi, anaangalia hali ya Minembwe. Unajua kama Wanyarwanda waliua mtu mmoja ambaye alikuwa ni mraia, alipingana na maneno ya Makanika wakamuua. Alikuwa kiongoza hiyo komine ya Minembwe. Hapo hatutagusia sana. Ni kusema raia majeshi wa Ngominyo wanaishi Minembwe kwa urahisi bila chochote. Na ni udhaifu wa jeshi letu, sababu ANR yuko Minembwe upande ya Wanyarwanda, Demiape iko Minembwe upande ya Wanyarwanda. Yani ni vigumu kisiasa, kijeshi sisi kudhibiti Minembwe. Ya pili ni upande wa serikali. Sasa tujiulize, ripoti ya komine ya Minembwe inaenda wapi? Matakse, kila kitu ambacho kimefanyika hapo kimeenda wapi? Hiyo ripoti hapo sasa kiserikali, kisiasa, kiadministration inaenda wapi? Na kipengele cha tatu ni kipengele cha dini. Yaani Minembwe kuna makanisa, iwe ya Katolike, iwe ya Baprotestant, iwe Eglise de Reveil, wote wanaodhibiti makanisa Minembwe, hata maredio. Ukisikia Minembwe kuko radio, unaposikia kuko radio, kuko zile radio zote ambazo ziko Minembwe zinadhibitiwa na siasa ya Wanyarwanda. Yaani ni Wanyarwanda wanatia eneo ya radio hapo Minembwe. Tofauti ya malengo ya Mnyarwanda, hawezi tia radio pale Minembwe. Yani makanisa inatumikishwa na siasa ya kitusi ya kudhibiti, na ndio maana unaona Minembwe inakuwa tofauti hata injili ya Minembwe. Sababu gani? Tutawasukumia hapo picha ya Makanika iko kanisani anaomba yeye peke, iko kwenye mkutano wa hadharani na anaimbisha wimbo wa wokovu na watu wanaimba na wanajua kwamba yeye ni muasi. Unaona hiyo makanisa si nje ya makanisa. Yani Minembwe tusijisumbue. Na kitu ambacho kilisababisha leo Minembwe iwe vile ni watoto wetu wazalendo. Sababu wakati Rais Felix Tshisekedi Tshilombo alikuwa hajaingia msiasa ya hawa Watusi, alieleza kwamba vita hivi ni vya wafugaji na walimaji. Alifanya karibu miaka miwili akiwa kimya. Na pahali ya watoto wetu sasa waangalie kitu gani wanaweza fanya ili hiyo maneno ya Minembwe ipate kukoma. Walinyamaza nao wakakaa kimya, alafu leo wanakuwa wote wazalendo na wanaingia katika ile kikundi cha RAD. Mpango wa RAD tutawazungumzia baadaye. Sasa twende kwa hatua nzuri sana ya uchambuzi. Baada ya kuwaonesha vipengele vitatu vinavyodhibiti mji wa Minembwe, sasa ninakuuliza, munafikiri jeshi letu la Kongo litaweza vita vya Minembwe? Sababu gani? Havitawezekana. Sababu moja tu, wale wale wa vijana, iwe wa binti iwe wazee, wale wale wa vijana ambao wako wanatembea upande wa majeshi, wale wale ni wajeshi wa Ngominyo. Wakina mama mnaowaona wanawaujishia maharagi nini, wale wale ni watu wa Ngominyo, yani wana mpango wa kitusi, mpango wa Kagame. Ni hiyo ni shida sana wa ndugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku. Yani vita vya upande wa Minembwe tuko tunapigana tu, tupigane, lakini Minembwe kisiasa inaongozwa na Watusi. Na mjue kila radio yenye kuwa Minembwe ina malengo ya kitusi. Tukamate kijiji kingine kama Mikenge. Unafikiria ya kwamba Mikenge nayo kabisa inadhibitiwa na Wakongomani?
Angalau kama kuna manyumba iko pale. Mnajua baada ya MONUSCO kuondoka, jeshi la Kongo linachunga Wanyarwanda wako kama mkambi. Sasa hawa watu wako mkambi mpaka lini? Watalindwa na jeshi mpaka lini? Na hawa wanajeshi ambao wako wanalinda hawa Watusi katika kambi kama vile ya Mikenge, wako wanalinda Wanguminyo, sababu wale Wanguminyo wanapoingia kwenye kambi hautamjua kama ni Nguminyo, sababu wote makanika alikamata watoto wa miaka 12, 13 akawaingiza kijeshi. Alafu yule mtoto anatoka kwenye shamba la vita anakuja akivalia nguo za raia. Nani atamjua kama ni Nguminyo? Na anakaa anaingia mkambi Mikenge, anazunguruka, wanamfahamia kwamba ni mtoto alikuwa anasomea Minembwe, kumbe alikuwa kijeshi upande wa makanika. Yani vita vya upande wa juu ni vita ambavyo vinahitaji uchunguzi sana, na tena pawe chembe chembe kabisa ya ujasusi. Alafu kitu ambacho naweza omba ni nini kwa wakongomani wote wanaotufuata, na kitu kizuri ambacho kinaweza leta taswira au mwangaza mbele yetu ni kusema hawa Watusi walishajigawa. Kuna Watusi ambao wanakataa kabisa kata kata siasa ya Kagame baada ya kupoteza vitu vingi, kama vile Watusi wa Bibokoboko wamekataa, wamechoka na vita. Nikisema Watusi wa Bibokoboko, wengine wanasema labda nilishapana hiyo nchi kwa Watusi. Hapana, nasema waliozaliwa Bibokoboko wanaishi huko, wengine walizaliwa Mikenge na miji mbalimbali, walizaliwa kabisa, si neno la kuficha. Kuna watoto ya Watusi walizaliwa, wa baba zao walizaliwa Mkongo Fizi, na wao wanazaliwa mtarafa la Fizi na wanazaa mtarafa la Fizi. Hiyo sio kitu cha kuficha. Alafu kuna wale ambao wamechoka na vita, hawa Watusi wanasema tumechoka, alafu tutafute amani. Walipinga wakina Jemadari Masunzu, walipinga siasa kabisa ya Kagame. Hiyo kikundi ni kikundi ambacho kiko kinasapoti Rais Felix Tshisekedi kwa upande wa pili ya kusema wapige au wanguminyo. Lakini sasa shida ni kwamba Rais Felix Tshisekedi yeye hajaleta uwazi sababu gani upande mmoja iko na wao hawa watu wa Nguminyo, anaishi na wao, anatumika na wao. Sasa upande mwingine uzalendo nao unakuwa sehemu ya pili. Hawa watu wanaleta vita, ni watu wa Kagame, ni watu wa M23, nipigane na wao. Sasa Rais Felix Tshisekedi iko katika mzani wa kusema je, tupigane nao? Na ndio maana anaachisha hivyo vita, lakini hakuna ndege ambayo itaenda piga hao Nguminyo. Hakuna, hakutapanda ndege upande wa Sud Kivu huko Minembwe. Sababu gani? Angali katika mzani wa kusema nitafanya nini? Basi wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, shukrani ni kwamba mnatufata kabisa kwa makini. Ni uchambuzi wa siasa. Tunaposikia vita vya Minembwe, ujue ya kwamba Minembwe ilidhibitiwa kabla Felix Tshisekedi hajaingia kwenye madaraka. Ilidhibitiwa wakati wa rais mstaafu Joseph Kabila Kabange, na ni shida ni kwamba leo mizizi ilishaota na ni vigumu kutosha hawa Wanyarwanda Minembwe watapelekwa wapi? Sababu walishadhibiti wana mizizi mitatu, wana mizizi ya kisiasa, wana mizizi ya kijeshi na wana mizizi ya kidini. Vile vile media zote, ninarudilia, media zote ziko huko Minembwe. Ni malengo ya wanani? Ni malengo ya Watusi. Kwa hiyo vita vya Minembwe visitusumbue sana, sababu Minembwe ilishakachukuliwa. Yaani tuko tunapigana kiserikali, lakini mipango iliyopo ni kwamba sasa tungezingira. Sikiliza neno hili, ni la muhimu tena zaidi. Ikiwa tunapigana na Wanyarwanda, ni kuzingira kando kando ya miji ya vijiji ambavyo vinazingira Minembwe, pasiwe kutoka na kuingia. Ni kama vile vita vya Samaria na Asuria. Asuria alipofika Samaria akafunga mlango, hakuna kutoka na kuingia, njaa ikaingia Samaria, alafu watu wakaanza mpaka kukulana. Unasikia? Na ni kitu ambacho tunaweza kufanya, kuzingira Minembwe pasiwe wa kutoka. Ile mastoke za chakula ambazo ziko zitaisha, alafu watakosa sabuni, watakosa chumvi, watakosa na hivi, na ni hapo wanaweza kudhibiti Ile eneo ya Minembwe. Ni kama vile jemadari William Yakutumba alikomesha hawa Waredi Tabara, akawazuia hakuna kutoka wala kuingia. Alafu Waredi Tabara wakasikia njaa muda wa masiku, wakaanza wenyewe kwenda kujitoa kwa jeshi la jemadari William Yakutumba, na waliobaki basi wakasakatwa, wakatoka tarafani Fizi wakaingia huko Mwenga msituni. Basi wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, uchambuzi wa siasa kwa muda mfupi tu, tukieleza kwamba tuwe na angalisho, sababu tuliueleza tangia mwaka uliopita kwamba M23 ataanza vita katika Kivu ya Kusini, na hivyo vita vitaanza Minembwe na upande wa kuingililia kutoka huko Nord Kivu, na vimeanza. Kwa hiyo tusimame tuwe makini na mjue ya kwamba hawa wa ndugu zetu Bamushi ambao jina maarufu ni Banyabongo, wao hawana damu ya uzalendo kwa vita. Wao ni siasa ya pesa. Kwa hiyo hakutakuwa vita ile sehemu yote mpaka kuja kufika upande wa Bakamanyola mile milimani. Na mjue ya kwamba Nyangezi pana kambi kubwa sana ya Watusi. Nyangezi pale. Nyangezi wana kambi kubwa sana. Ni kusema vita vinapokuja ile Nyangezi itasukuma sasa kuteremkia pleni ya Ruzizi, wakichangana wale ambao watavuka na wanaelekea sasa upande wa Minembwe. Kwa hiyo tuwe na angalisho zaidi na zaidi. Tunaomba wazalendo wetu msikubali rushwa, sababu mtauzisha nchi. Rais Felix Tshisekedi Tshilombo hata kuamua kuhusu vya Minembwe. Sababu gani? Anatumika pamoja na Wanyarwanda upande wa Ngominyo, na vile vile damu ya uzalendo iko. Sababu gani? Aliingiza Wangominyo aliwaita Wangominyo waasi, akawaita Kinshasa, alikula pamoja na wao na akawaita wazalendo. Unasemaje? Basi tumekoma mahali hapa, na tungeomba kwa makini utuandikie na ucomment, vile vile ujiabone kwa kupata vipindi vyetu vya siasa. Ni ndugu Biosa ambaye iko mbele zenu kwa shukrani tena. Tunashukuru sana kwa wandugu wote waliotuandikia na wale ambao watatufata kwa makini. Basi tumalizie kipindi chetu cha salamu ya kuambia tunawapenda na tunawasalimu wote wanaotufata nchi mbali mbali. Shukrani.